Ishu ambayo pia inaendelea tu hapa sasa hivi East Africa, ambayo pia inahusu CHAN, ambayo pia inaendelea kutrend tu pale katika mitandao za kijamii. Serikali ya Tanzania imeweza tu kuweza kutoa taarifa ambayo pia inaendelea kutrend tu pale katika social media, ikisema tu ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao pia wameweza kununua tiketi ili tu kuweza kuenda kuwashabikia Morocco kule Tanzania baada tu ya Tanzania kuweza kupatiwa Morocco, baada tu ya Kenya kuweza kuipiga Zambia na kumaliza namba 1, kisha Morocco kumaliza nafasi ya pili, kisha kuenda kule Tanzania, kwa sababu ni kitu ambacho pia serikali ya Tanzania imesema kwamba haitakubali kabisa watu kuweza kutoka nje kuweza kujaribu kuingililia nchi yao ama kuingia katika nchi yao kujaribu kuweza kuwapinga, na wakisi tu wa Tanzania waweze kununua tiketi nyingi zaidi kuhusiana tu na mechi ambayo pia watu wengi tu wanasubiria kule Tanzania na ya Tanzania na Morocco, kwa sababu ni mechi ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu Tanzania ama baadhi ya mashabiki wa Tanzania walikuwa tu wanasema ya kwamba inaonekana Kenya waliweza kuogopa tu na ndio maana tu waliweza kuwatumia Morocco, kwa sababu sasa hivi mechi ya Tanzania na Morocco, Morocco imeweza kupatiwa nafasi kubwa sana kuweza kushinda hiyo mechi, kwa sababu tayari Kenya walishaweza kupiga Morocco, na waliweza kusema tu ya kwamba wameweza kuwapatia Morocco kwanza waweze kuwapiga, kisha wataweza kukutana nao baadaye. Ni issue ambayo pia imekuwa kitrend tu pale katika mitandao za kijamii, issue ambayo pia imeweza kufanya tu inaonekana serikali ya Tanzania kuweza kuendelea kuchukua hatua kuweza kusema tu Kenya huenda tu wako na njama ya kuweza kuingililia mechi ya Tanzania na Morocco ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kushabikia Morocco kule Tanzania, na Morocco imeweza kupiga Tanzania, kitu ambacho pia wamesema kwamba hawatakubali watu ambao pia kutoka Kenya ambao pia watakuwa wanaenda kule kuweza kutazama mechi ama mchezo wa Morocco na Tanzania, ikisi tu mashabiki zao waweze kununua tiketi kwa wingi, issue ambao pia inaendelea kuongelea tu pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu. Kumbuka tu Kenya wao pia wako na Madagascar ambao pia watakuwa wanacheza tu wa ugani Kasarani, mechi ambayo pia ni quarter final ambao pia Kenya wanastahili kuweza kushinda ili kwenda hatua ya semi final, na pia tu Tanzania wanastahili kushinda ili kwenda hatua ya semi final, na wakishinda tu labda wataweza kukutana katika semi finals ama finali ambao pia itakuwa inafanyika Nairobi, Kenya. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia kuhusiana tu na mbwembe za CHAN ambazo pia zinaendelea tu hapa East Africa. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.